Naomba uniambie Mwijaku, kitu gani unakipenda kutoka kwa mke wako?
Kitu kikubwa ninachokipenda kwanza, nazingatia, napenda usafi.
Mm.
Uzuri mke wangu muda wote ananukia, unasema ana smell good, na vitu ambavyo navichukia kumkuta tu labda umkute rafu.
Mm.
Yes, simkuta rafu, labda akiwa rafu mimi nikiwa sipo, lakini usafi ndio kitu kikubwa ninachokipenda kutoka kwake
Mm. Mhm. Usafi ndo kikubwa.
kabisa.
Mke wako ashawahi kukuudhi mpaka ukalia, ukalia kabisa kwa ajili yake, machozi?
Ameshawahi kuniuzi kipindi niko mwaka jana tunafanya fursa, tuko Muleba, alikuwa hapokei simu.
Mm.
Nafikiri sikuifanya vizuri fursa Bukoba Muleba, kwa sababu alikuwa hapokei simu kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Mm. Kwa hiyo ukaanza kulia.
Nikaanza kujilaumu nimekosea wapi. Yaani nikawa unajua mwanaume alii machozi yatoke, unakuwa down tu sana.
Mhm.
Kisha tu akaniambia kwa sababu tulifanya tulivyotoka Mwanza tukaunganisha Muleba. Kwa hiyo mimi siku moja tukitoka Mwanza tunaunganisha Muleba. Kwa hiyo nilikuwa sijampa taarifa kabla sijaondoka hapa ndani.
Mm. Mhm. Na wifi, kitu gani unakipenda kutoka kwa Mwijaku?
Kwanza napenda anavyojali familia. Yaani ni baba bora kwa mtoto wangu, mume bora kwangu, baba wa familia kwa watu tunaoishi nao wote.
Mm.
Kwa anaijali familia vizuri sana.
Mm. Mhm.
Ndio.
Unaishi na ndugu zako hapo nyumbani kwako?
Ya, tunaishi na ndugu zetu, sio ndugu zangu peke yangu.
Mm. Mpaka ndugu zako na wewe?
Eh, ndio wapo.
Wa kike wapo? Hamna hata mmoja aliyekulalamikia, dada, mimi shemeji ameniambia hivi na hivi?
Hapana.
Mm.
Haijawahi kutokea.
Hajawahi kutokea.
Ndio.
Na wewe hujawahi kutokea ukamtokea ndugu wa mkeo?
Mimi nina hofu ya Mungu wewe. Mimi nina hofu ya Mungu, vitu kutokea, nina hofu ya Mungu.
Mwijaku. Hofu ya Mungu nayo wewe.
Ukishakuwa na hofu, nina hofu ya Mungu. Ukishakuwa na hofu ya Mungu utaishi. Mimi nikiingia, unajua mimi nikiingia ndani ya nyumba sio Mwijaku. Nikifungua geti tu sio Mwijaku.
Mm. Mm.
Baba mwenye nyumba, mwemba. Hasa watu wengine wanashinda kujua wanataka kuleta Mwijaku mpaka ndani.
Mm.
Mimi ndani ya nyumba baba bora.
Sio Mwijaku.
Sio Mwijaku, mwemba au baba Marichui.
Mhm. Aha, baba mama Marichui, ni jambo gani ambalo linakukera kutoka kwa huyu mwenzio ambalo hulipendi?
Ndio. Yaani sioni, yaani hakuna, ni vitu ambavyo vidogo vidogo tu.
Mm.
Yeah, yaani ambavyo sio vitu vikubwa kivile, lakini labda niseme kikubwa ambacho sikipendi kwake ni vitu vya kuharakishwa. Mume wangu anapenda sana haraka haraka.
Mm. Mm.
Basi ndio kitu ambacho huwaga naambiaga sipendi, yaani kila siku namlalamikia sipendi hivyo.
Mm. Ulishawahi kulia kwa sababu ya Mwijaku?
Yeah, zamani sana lakini.
Alifanyaje?
Mambo tu sikumbuki exactly, lakini ilikuwa zamani. Mambo ya mahusiano, hivi hivi mambo ya mapenzi mapenzi, lakini sikumbuki ilikuwa.
Ulimfumania?
No, si itakuwa ni mambo ya message message hizi.
Message.
Yeah, lakini ilikuwa ni zamani sana.
Ushawahi kukuta message za nani za wanawake kwenye simu ya mumeo?
Yeah, nishaikuta.
Kutoka kwa nani?
Ai, siwezi kukumbuka. Unajua yani no, yani siwezi kukumbuka kwa sababu hivyo vitu vilitokea zamani.
Kwa hiyo message nyingi.
Yaani unajua saa hizi sijui nisemeje, sisi tushafika ile stage ya mambo ya kuanza kuchunguzana, mambo ya kuanza kufuatiliana. Nadhani hiyo stage sisi tushaivuka. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vilitokeaga zamani, yani muda kidogo. Kwa hiyo sikumbuki.
Mm.
Na mimi sio ule mtu wa kusema kitu nikishakubaliana kwamba tumesameheana yani huwaga nafutaga, sitaki kubeba mzigo moyoni mwangu.
Mm. Tumemaliza.
Kwa hiyo nikisema nimesamehe kimeshamalizika.
Mm.
Siwezi hata kukaa kuanza kukifikiria tena.
Mhm. Ushawahi kukutana na vikwazo vyovyote kutoka kwa ndugu wa mume wako, labda kwa mawifi au wakwe, ndugu zake Mwijaku?
Hapana, nashukuru Mungu tumekuwa vizuri mpaka kuja kufikia ndoa, tuko vizuri, hakukuwa na kikwazo chochote. Wazazi wako wako vizuri na mimi, yeye yuko vizuri na wazazi wangu, yani kwenye upande wa ndugu hakuna tatizo kabisa.
Mhm.
Ndio.
Hakuna mwenye matatizo haya. Mna mpango gani sasa wa kuongeza mtoto mwingine? Mtoto wenu mkubwa Marichui kwa ngapi?
La pili.
La pili,
Hamna mpango wa kuongeza mtoto mwingine?
Bado ngoja kwanza maisha yakae vizuri. Unajua kuzaa sio ushindani eh?
Mm.
Ushindani kwenye maendeleo.
Mm.
Kwa kuzaa taratibu. Tata kuja tu mwingine wa pili. Mwache kwanza kidogo enjoy maisha.
Mm. Mhm.
Mtoto adeke aringe.
Kwa wazazi wake. Mm.
Baadaye sana.
Mama Marichui, zile video ambazo zilikuwa zinahusishwa na Mwijaku, video zinahusishwa hizi kwamba huyo Mwijaku, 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 zile video akiwa na yule binti. Zile video baada ya kuziona zilikuumiza kiasi gani au labda pengine hazikukuumiza?
hazikuniumiza.
Mm.
Hazikuniumiza kwa sababu pale sikumuona mume wangu, cha kwanza. Cha pili, nilichohitaji aniambie tu ukweli na tukakaa tukaongea, akanielewesha kila kitu kilivyo, basi
Mm.
Akakwambiaje?
Na hiyo vitu vya ndani.
Sasa mambo ya ndani.
Hautaki kuniambia alivyokuambia? Au alikwambia ndo mimi mke wangu lakini nisamehe?
Hapana, ni vitu vya ndani.
Kweli?
Ndio.
Kwa hiyo mnajua wenyewe jinsi mlivyomalizana.
Kabisa.
Lakini ulikuwa unajua kama mume wako anafanya kazi na yule binti.
Nilikuwa najua ndio.
Je, ulikuwa hauoni wivu kwa sababu pia sehemu waliokuwa wana act ilikuwa ni sehemu kama mke na mume?
Hapana, sikuwa naona wivu kwa sababu kwanza mimi ndo nilisuggest huyo msichana afanye naye kazi, kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa namjua before hajaanza kufanya kazi na mume wangu.
Mm.
Mume wake yule msichana, aliyekuwa mume wake yule msichana ni rafiki yangu sana mimi.
Mm.
Kwa hiyo ni mtu ambaye nilikuwa namjua before hata hajaolewa namjua, kwa sababu mimi ni rafiki wa mume wake, kwa hiyo namjua mpaka kaolewa namjua hivyo. Kwa hiyo sikuwa na wasiwasi naye, ndio maana nikamruhusu mume wangu afanye naye kazi. Alipokuja kuniletea proposal akaniambia huyu kuna mtu anataka kufanya naye kazi, nikamkubalia kwa sababu ni mtu nilikuwa namjua.
Mm.
Na nilikuwa proud kwa sababu nilikuwa na feel kwamba na yule msichana akaachana na rafiki yangu ndio, lakini once akipata kazi akimhudumia mtoto wake, it's like kama mimi nimeplay part kwa rafiki yangu kumsaidia hivyo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo haikuwa na shida kwangu.
Mhm. Mlikaa na Mwijaku muda gani mpaka mkaja mkafunga ndoa? Yaani kwenye mahusiano sio girlfriend na boyfriend.
Miaka 9.
Mwaka wa 10 ndio mkaja mkaoana.
Ndio.
Ah, kwa hiyo sasa hivi mna miaka mingapi tangu mmeanza?
11.
Ah, 11. Kwa hiyo tangu muoane sasa hivi mna miaka 2.
Ndio.
Aha.
Haijafika exactly mpaka mwezi wa 10.
Ndio mnatimiza miaka 2.
Yeah.
Aha. Sawa sawa. Ila unajua kama mume wako kiwembe.
Ndio nichane.
Hamna.
Unajua?
Hapana, sio kiwembe. Hapana.
Mcheshi, mume bora.
Mcheshi.
Tuache tukapumzike muda wa lunch ugea.
Umjui kama ni mtu wa watoto, sasa anapenda totos.
Hapa sio mtu watoto, mimi ni mtu mwema. Tuache tukale kidogo Gea.
Hapana, sio mtoto.
Basi sawa.